Wakakosa kuendelea na masomo yao wakati shule zitakapofunguliwa kutokana na idadi kubwa ya mimba za mapema inayoshuhudiwa. Nicholas Ndiga na taarifa hiyo.
Visa vya wasichana wa shule kutungwa mimba katika kaunti ya Taita Taveta vinaonekana kuzidi miezi michache wakati serikali imetangaza shule kufunguliwa Januari mwaka ujao.
Mimba za mapema, watoto kuozwa mapema, pia incest imeongezeka sana, na ukiangalia hili limekuwa ni tatizo kubwa katika hii kaunti yetu.
Wazazi ambao hawajukumiki kuangalia jinsi gani watoto wanakaa katika manyumba kwa sasa, imetuma watoto wengine kwenda kujitafutia chakula nje. Kuna watoto ambao wamekuwa wazazi kwa watoto wenzao. Kuna watoto ambao mtu hata anatungisha mimba na endo anapiga simu kusema njoni muangalie kuna watoto mahali fulani ambao wamezalishwa.
Mmoja wa wasichana waliojipata katika hali hii ni msichana huyu kutoka kijiji cha Mackinnon.
Kuna mimba miezi 3 na chenye naomba kusaidiwa tu, shule zikifunguliwa naomba tu kurudi shuleni kwenda kuendelea na masomo.
Hiki ni kisa kati ya visa vingi vya wasichana kutungwa mimba katika kaunti ya Taita Taveta, huku serikali ikishikilia na kutangaza kufunguliwa kwa shule mwaka ujao. Nicholas Ndiga, TV47, Makina.